Sasa kwa nini huwezi kufunga ukapata takwa? Ni kwa sababu hii dunia iko chini ya mtihani unaitwa fitnat. Tuko ndani ya fitnat Masihi Dajjal. Tuko Waislamu ndani ya mtihani unaitwa fitnatil Masihi Dajjal. Unajua kila Muislamu anaposwali, iwe rakaa mbili, iwe rakaa tatu, iwe rakaa nne, ni sunna baada ya kusoma tahiyatu, kwenye tahiyatu baada ya kumswalia Mtume, kuomba balaa kubwa katika dunia hii. Hakuna kama balaa la Masihi Dajjal, mpinga Kristo, Masihi wa uongo. Ndio maana ya Masihi Dajjal. Ukimaliza ile kumswalia Mtume unasema sana Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihi dajjal. E Mwenyezi Mungu, nakuomba uniepushe na mtihani wa kuishi duniani, na mtihani wakati wa kufa, na mtihani wa Masihi Dajjal. Muislamu, swala yako ausimalize bila kusema haya maneno. Sasa hii dunia ndio iko ndani ya fitnatul Masihi Dajjal. Sasa kama hujaielewa vizuri fitnatul Masihi Dajjal, andika Zama za Mwisho ndani ya YouTube. Zama za Mwisho Ustazi Hamza. Ziko nyingi sana, fuatilia hizo darasa. Wewe usifikiri mimi nimeanza kuongea maneno leo. Fuatilia darasa za Zama za Mwisho ndio utajua fitnatul Masihi Dajjal. Dajjal kaisha fanya, yani hatukuumbwa sisi kumuogopa Dajjal, kwa sababu Dajjal wewe umwezi na hawezi kujitokeza sasa hizi, atajitokeza siku chache sana kabla ya Masihi Isa ibn Maryam kushuka katika hii dunia. Na mazingira ya Dajjal kujitokeza wala sio bado sana Dajjal kujitokeza, ila kilichopo duniani kuna fitina zake. Sisi hatujikingi na Dajjal. Dajjal atapambana na Isa ibn Maryam na Yesu Kristo. Mpinga Kristo atapambana na Kristo mwenyewe. Sisi tunajikinga na ile Wakristo wanaita chapa ya 66, ndo fitnatul Masihi Dajjal. Ile chapa ya 66 ile wanaozungumza ndani ya kitabu cha Ufunuo wa Kristo ndio sisi tunaita fitnatul Masihi Dajjal. Sasa hii fitnatul Masihi Dajjal imeshafanyaje? Hii fitnatul Masihi Dajjal, sawa bwana, ndio imeleta demokrasia. Ndio imeleta demokrasia. French Revolution. Namba 2 ndio imeanzisha riba. World Bank na International Monetary Fund imeanzishwa ni Dajjal. Namba 3 ndio imeleta hii feminist revolution. Feminist, wanawake kutawala dunia, kutawala wanaume, ni Dajjal. Na haya yote ninayozungumza, hadithi za Mtume zipo na aya zipo, sina muda tu wa kupitia pitia kila moja. Feminist revolution ni Dajjal. Namba 4 ushoga ni Dajjal ambao unaenea hivi sasa duniani. Ushoga ni Dajjal. Wanawake kutembea uchi na mambo mengi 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 mnayoyaona, yote ndiyo Dajjal haya ambayo yako barabarani. Technology namba 5, technology zote ambazo zinazovuruga dunia hii, ambazo lengo la technology, ndio maana Mtume hakupanda ndege, hakutumiaga gari, hakutumia pikipiki, hakukaa akabonyeza akatembea, walitumia wanyama. Hizi technology zote zinamfavor Dajjal, technology zote hizi. Lakini vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia, vita vyote vyote vita vinaendeshwa na Dajjal, ambavyo vita vyote hivi Dajjal anatumia viumbe wanaitwa Gog and Magog, Yaajuj na Maajuja. Angalia Suratul Kahf, inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardhi, Suratul Kahf. Ndio waliotengeneza Yaajuja wa Maajuja, ndio wanaitwa Illuminati, ndio wanaitwa Freemason, ndio wanaotawala dunia, wametengeneza makasino, ndio wanaotengeneza mariba, ndio wanaotengeneza masimu haya, wanawake wako kwenye mamitandao, malaya wengi, ndio wamejaza fahsha zote za wanawake kutawala wanaume, ndio balaa zote za riba, ndio balaa zote za dunia hizi zinafanywa na hawa viumbe wanaitwa Illuminati Freemason. Hawa ni mufsiduna fil ardhi. Wewe bado unasubiri vimnyama.
Soma darasa zangu za zama za mwisho, andika Yaajuja wa Maajuja, Gogu na Magogu, ujifunze Gogu na Magogu ni nani. Sasa hii dunia ya Dajjal, hii dunia ya Yaajuja wa Maajuja, hii dunia Allah amezungumza kipindi wanatawala hawa watu, huwezi kutengeneza takwa, huwezi kutengeneza vita vya mkono ukapambana nao ukawaweza, huwezi. Kwa sababu ndani ya hadithi Qudsi ndani ya Sahih Muslim hadithi ya 2917 Mtume Muhammad, hadithi Qudsi, Allah anasema la yadani li ahadin biqitalihim, hamwezi kupigana nao vita. Kwa hiyo hamwezi kutengeneza jeshi kama Mtume akatengeneza jeshi kupambana na hawa Yaajuja wa Maajuja. Ndio wanaopiga wa Palestina pale, wanaovunja ule msikiti. Ndio wamepiga Iraki, walianza Iraki, wakapiga Libya, wakapiga. Ndio hiyo inaitwa wailu lil arab min sharri qad iqtaraba. Mtume Muhammad siku moja aliamka ghafla akiwa nyumbani kwa mke wake anaitwa Zainab binti Jahsh. Hadithi nimezisoma sana na nimetembea sana Tanzania hii, nimetembea karibia kila msikiti nafundisha hivi vitu. Leo hamjaviona mliokuwa mnabisha. Mtume ameamka anatoka na jasho, yuko kwa mke anaitwa Zainab binti Jahsh, anasema wailu lil arab, ole wao Waarabu. Angalia yanayowakuta Waarabu saizi duniani. Nenda Palestina, angalia yanayotokea. Nenda Afghanistan, nenda Syria, nenda Lebanon, nenda Jordan, nenda Somalia, nenda Libya, nenda Iraq, nenda Irani, nenda Yemen. Ndio utaielewa hii hadithi. Wailu lil arab min sharri qad iqtaraba futiha al-yawm min radmi Yaajuj wa Maajuj. Mtume Muhammad alisema wa Ajuj wa Maajuja, Gogu na Magogu, Illuminati, Freemason, kile ni kizazi kilianza kuingia duniani, mtume bado yupo hai. Sasa hawa ndio wanaotengeneza utawala wa New World Order. Mtawala mpya wa dunia unaitwa Dabatul Ardhi, iko ndani ya surati Namli sura 27 aya 82. Ndio anatengeneza New World Order. Miongoni mwa dalili 10 kubwa za kiyama 10 inaitwa Dabatul Ardhi, utawala mpya wa dunia, New World Order. Sasa mashehe wenu wanaweza kuyasema haya maneno? Nyie mnaonitukana mimi na kusema nanunuliwa na tutangaza Ukristo, mashehe wenu wanafundisha haya? Hawa ni Yaajuja wa Maajuja, Gogu na Magogu, Illuminati, Freemason, la yadani li ahadin biqitalihim. Hawa ni Yaajuja wa Maajuja. Wa haramun ala qaryatin ahlakna annahum la yarji'un hatta idha futihat Yaajuja wa Maajuja. Surati Al-Anbiya aya 95 96. Nimefundisha sana hivi vitu. Wakati huo kuna vijana wanataka kwenda Al-Shabaab, wanataka kwenda sijui Boko Haram, na waambieni msende huko. Leo wako wapi wale walikuwa wanahangaika hangaika? Masalafi, maanswari, matabulighi, leo wako wapi? Wanafanya nini? Dunia ishawashinda. Hizo harakati zote zilikuwa za kishetani. Leo tablighi wako wapi? Waishaga vichoka, yani wameshaga pika chakula mpaka wameshiba wakaacha. Wamebeba masufuria, hamna kitu. Waliokuwa wanasema wanataka kwenda kupigana kitali ya Al-Shabaab, Boko Haram, wako wapi leo? Mbona hawaendi? Mbona hatuoni hiyo dola mliokuwa mnaitafuta Somalia iko wapi? Nimefundisha hivi vitu muda mrefu mno, mnaniona mimi sijui kafiri. Tulieni tu, wama kunna muadhibina hata nabuatha rasul. Nye tulieni tu. Mungu hawezi kuwaadhibu watu mpaka apeleke mjumbe. Kule duniani kuna mtu anaitwa Sheikh Imran Hussein anaongea na Waarabu kila siku. Nye huku kuna Ustazi Hamza na Ilyas. Yani wewe hata kama una hasira utayasikia tu haya maneno. Sasa huwezi wewe kufunga mwezi wa Ramadhani ukaipata takwa. Zile yale mambo yanayoharamisha somu kwanza uyawezi kuyaweza. Huwezi wewe utapita kipofu. Kwa hiyo tuko ndani ya Masihi Dajjal. Ndio inayosababisha wanawake watutawale, ndio inasababisha mambo ya ushoga, ndio inasababisha mambo ya feminist revolution, mambo ya riba, mambo ya demokrasia haya, mambo ya kamali. Leo mpira ndio biashara, kamali ndio zinacheza mpira leo.
Watu wako wamefunga hao, wapenzi wa Yanga na Simba, Manchester, Arsenal, wanaita mkeka. Wamefunga, wako kwenye mikeka. Watu wanaishi kwa uchafu, na wewe ambao huyafanyi unaishi humo humo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ana bariun, mimi niko mbali, ana bariun min kulli muslim, kila Muislamu yuqimu baina almushrikin. Hadithi ziko nyingi ndani ya sahihi ambazo maimamu wametukusanyia. Mimi Mtume niko mbali na Muislamu anayeishi ndani ya haya maisha haya. Kuna sahaba mmoja alienda kuishi mji mbali sana huko, ndio kisa cha Mtume kusema hivi, akafa huko huko, wakamleta kwa Waislamu eti wamsalie wamzike. Mtume akaondosha, asema huyu sio Muislamu. Alienda kuishi wapi? Muislamu anaishi ndani ya dola ya Kiislamu, mahala ambapo hakuna uchafu. Kwa hivyo kwa nini huwezi kufunga ukapata takwa sasa hizi? Ni kwa sababu uko ndani ya fitnatul masihi dajjal. Huiwezi hii kwa saumu, huiwezi hii kwa kuswali kutwa mara tano, unapoteza muda. Lengo la swala tahsha anil fahshai wal munkari. Nyinyi mnaosali, mbona maovu yanaendelea kuwepo? Inna salati tanha anil fahshai wal munkar. Chini ya Dajjali sala haina msaada yoyote hiyo unayosali wewe. Chini ya fitnatul masih Dajjali, wewe unaenda hija, hija hii ndio unayokwenda. Kuna watu wanaenda hija, wakirudi wanaanza kutembea kwenye mitandao na malaya tu barabarani. Leo hija imekuwa ni picnic, ni utalii. Leo kuna mtu anaenda hija, pesa zote za kwenda hija umeiba, umecheza kamari, umepewa na watu wezi serikalini, ndio wanakupa hela uende kwenye nani. Watu wanaiba huko, wetu wanatoa watu, nendeni hija. Wewe unaenda hija wewe? Wewe unaweza ukaenda hija? Mtume akasema la yuhajjanna albait wala yu'tamaranna ba'da khuruji ya ajuja wa maajuja. Sio kwamba maajuja wa maajuja hawa watu wataendelea kwenda hija na umra, lakini wamo ndani ya maisha ya Masihi Dajjal, maisha ya ajuja wa maajuja. Wewe unatutisha na hija, wewe unaitwa haji. Haji nacho cheo siku hizi. Kwa hiyo wewe Muislamu huwezi kufunga saizi ukapata takwa. Sasa huwezi kufanya kitu ambacho hakina, yani kila kitu kina namna, yani kina faida yake. Usiende kufanya kitu ambacho hakina faida. Kwa hivyo huwezi kufunga bwana wewe ukaweza kufikia lengo la takwa, kwa sababu wewe uko ndani ya Masihi Dajjal, uko chini ya fitnatul Masihi Dajjal. Ndio maana unaishi chini ya mfumo wa demokrasia, unaishi kwenye maisha ya riba, unaishi kwenye maisha ya wanawake kutawala, unaishi kwenye maisha ya kamali kila mahala, makasino, ushoga kila mahala. Sasa swala zako, funga zako, utawezaje kuishi ndani ya hii wakati swala inasema ni tanha, inaondosha haya yote? We ni swala gani ambayo imeweza kuondosha hivi vitu? Nyie mnao swali hapo, una swali msikiti nyuma ni guest, watu wako wanazini. Una swali msikiti umetazamana na benki, watu wako wanafanya riba mle ndani. Faadhanu biharbin min Allah, Mwenyezi Mungu anasema watu wanaoamua kula riba, riba umetangaza vita. Wewe unatangaza vita na Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Surati al-Baqara. Sasa leo mtu msikiti umeangaliana na benki, alafu mtu anaenda kusali. Unasali nini wewe? Kulil haq walau kana murra, ndio hii. Sema ukweli hata kama ukweli unauma, atakayesikiliza ni kwa ajili ya faida yako. Kwa hiyo huu ndio ukweli kwamba wewe unashinda na njaa, wewe ufungi hapo ulipo, unapoteza muda wako na vyakula vyako. Nenda ule, nenda ugonge misosi, subiri jehanamu tu. Labda usikilize sasa ufanyeje, na uwe mtiifu na mnyenyekevu kwenye sasa ufanyeje. Sasa tuingie kwenye kipengele cha tatu, tufanyeje sasa? Sasa tuingie kwenye sehemu ya tatu sasa ya darasa letu, kwamba sehemu ya kwanza tumeona historia ya swaumu, ilianza anzaje na lengo la swaumu na kwa nini Waislamu waliamrishwa kufunga.
Tumekuja sehemu ya pili, tumezungumza kwamba huwezi kufunga kwa sasa hizi kwa sababu tuko ndani ya mtihani unaitwa mtihani wa Masihi Dajjal. Tunatawaliwa na viumbe wanaitwa Yaajuj wa Maajuj, Gogu na Magogu, Illuminati hawa, Freemason hawa, ambao ndio wameleta balaa lote la uchafu wote unaoona huu barabarani. Ndio wanaoua Waarabu kila siku na wanaua Wapalestina kule. Wanataka kuvunja Masjidi Aksa wajenge hekalu la tatu. Wamejificha katika mgongo wa Uyahudi. Ni mahazar, mashetani haya majitu, mapagani. Ndio yanatawala dunia hivi sasa. Yanataka dunia wote tuwe mashoga. Yanataka dunia yote wanawake wawane kwa wanawake. Hayataki watu wazae, hayataki kuzaana kabisa. Na hayataki mwanaume aweze kumtawala mwanamke. Hayataki haya majitu. Hayataki Uislamu, hayataki Ukristu, hayataki kitu kinachoitwa imani ya Ibrahimu. Hayataki katika dunia. Anataka watu wote tu wapagani. Tumwabudu Nimrodi, tuabudu jua. Yote ndio yanatakiwa kufanyika haya majitu. Sasa katika mazingira kama haya, lengo la swaumu lilikuja ili ufungu wewe, tuandae jeshi tupigane nayo haya majitu. Lakini kwa nyakati huu Mwenyezi Mungu anasema la yadani li ahadin biqitalihim. Hii ni hadithi kudsi, ni kauli ya Allah ambayo haiko ndani ya Qur'ani, iko ndani ya sunna za Mtume. Mtume anasema hatuwezi kupigana nayo haya majitu. Kwa hiyo tufanyeje? Tufanyeje? Unaingia ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Nahl, wanazalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in, tumeteremsha hii Qur'an ikuelezeni kila kitu. Sio kwa sababu unaona mashehe wanafanya, kwa sababu unaona baba yako anafanya na unafanya tu. Vitu vingine soma mwenyewe bwana wewe. Leo si mnasoma shule, sasa wewe ulisoma ili weje? Wewe shule ulisoma ya nini? Kama ulisoma ili ufuate tu watu wanachokisema unafanya tu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya surati Zukhruf, hapa ndipo kuna kitu cha kukufanya wewe ufanyeje wewe kumridhisha Mwenyezi Mungu, huku achana nako huku. Mwenyezi Mungu anasema wa innahu, surati Zukhruf aya 61, la ilmu lisa. Kwa watu wanaojua Kiarabu kuna inna na kuna la ilmu lisa. Ni herufi nzito hizi, ni lugha nzito ambayo Mungu ana taukidi ya hali ya juu, ni usisitizo wa hali ya juu sana kwamba kwa hakika yeye Yesu Kristo, yeye Isa bin Maryam, la ilmu lisa. Ukimjua kuna neno ilmu, sio aya lisa. Kuna neno aya na kuna neno ilmu. Wengi wanatafsiri aya kwamba mtume kuja kwa Yesu Isa bin Maryam ni ishara. Hii aya haijasema Isa ni ishara. Imesema la ilmu, ni ilmu ya nyakati za mwisho, la ilmu lisa. Isa bin Maryam kwa hakika yeye ni elimu ya kiyama. Haya maisha yote unayoyaona yanaendelea hivi sasa dunia, yani msome Isa bin Maryam la ilmu. Kuna elimu kubwa kupitia Isa bin Maryam ambayo itakufundisha wewe namna ya kuishi ukimwabudu Mwenyezi Mungu katika mazingira haya. Ndio tafsiri ya hii aya. Hii aya haijasema wa innahu la ayatu lisa. Haijasema hii ni ishara Isa bin Maryam kuja kwake yeye. Kuna huu hapa ni dhamiri ukianzia juu hii ya Isa bin Maryam. Wa innahu, na kwa hakika yeye Isa bin Maryam kuja kwake, la ilmu, kuna ilmu lisa ya kiyama. Sasa nyie mashehe wenu wanawatafsiria hivi, wanawaambia Isa bin Maryam ndio atakuja, ni ishara miongoni mwa ishara. Hii aya imesema la ilmu, haijasema ishara, imesema ilmu. La ilmu lisa. Kwa hiyo haya mambo yote haya ambayo nimesema, taita wao, kiongozi wa haya mambo ni Dajjal. Sasa kiboko ya Dajjal ni Isa bin Maryam, ni Isa, ni Yesu Kristo, wenzetu wamuita hivyo.
Hii dunia tunayoishi saizi huiwezi bila Isa ibn Maryam. Huwezi bila Isa ibn Maryam. Haya maisha ni sawasawa na maisha waliokuwa wanaishi Waisraeli wakiwa chini ya Roman Empire, wakiwa chini ya Kaisari, wakiwa chini ya Herode, wakiwa chini ya Pilato. Lakini wanakwenda kwenye Masjidi Aksa, wakati huo kuna hekalu. Isa ibn Maryam alipokuja wakamkataa. Huu ndio mtihani unashuka ndani ya ummati Muhammad. Waislamu tunamkataa Isa ibn Maryam kwamba eti rasuli la Bani Israil. Wewe, kuna aya zinafuta aya zingine. Kuna aya inasema hii la ilmu lisa, hii ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Isa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Hii la ilmu lisa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Suratul Maryam, Mwenyezi Mungu anasema walinajalahu ayatan linnas, kila mwanadamu hapa duniani ni Muisraeli, tutamfanya ni ishara kwa watu, ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Mtume Muhammad anasema ndani ya Sahih Bukhari, kaifa antum idha nazala ibn Maryam wa imamukum minkum, itakuwaje hiyo siku Isa ibn Maryam anashuka, nyie mko chini ya Imam Mahdi? Kwa nini asingeenda kule kwa Waisraeli? Kwa nini anashuka kwa Imam Mahdi kufanya nini? Anakuja kusali na umati Muhammad wakati yeye ni rasuli la Bani Israeli. Anaswali pamoja na Imam Mahdi msikitini, yeye ni rasuli la Bani Israeli. Isa akhiru zaman sio kwa ajili ya wana wa Israeli. Aya ziko clear, wa innahu la ilmu lisa, kiama kitakuwa kwa wana wa Israeli peke yao. Kwa hiyo kuna ilmu kuhusu Isa bin Maryam ndiyo yenye majibu ya haya yote. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje? Fala tamtarunna biha, msiwe na mashaka. Hapa ndipo tunachokiona leo tunapowafundisha haya maneno, Waislamu hawakubali, wanasema mimi nimenunuliwa na Wakristo. Hebu mtafutie askofu gani mimi nawasiliana naye ananipa hata 100. Wewe unaongea ongea tu huko. Hebu uliza, nenda kwa maaskofu waambie, tafuta askofu yoyote unayemjua ambaye ananipa hata 100 mimi, ili niongee haya maneno. Ukimpata ni uweni. Huu unapandwa pandwa jazba huko huko kwenye uchafu uchafu. Amenunuliwa. Wewe unaweza ongea na wewe haya sasa, kama nimenunuliwa mimi. Na wewe kaongea wakulipe kama utaishi. Fala tamtarunna biha, Mwenyezi Mungu anasema acheni mashaka juu ya haya ninayowafundisha. Wattabiuni, Mungu anasema fateni haya maneno. Hii ndio nusura yako wewe Muislamu wa kweli wewe. Hii ndio Isa ibn Maryam ndio nusura yako. Hadha siratu mustaqim, Mwenyezi Mungu anasema hii ndio njia iliyonyooka. Wa innahu la ilmu lisa. Kwa hiyo iko ilmu, iko knowledge hapa. Sasa msipokuja niwafundishe ni finaru jahannam. Hii ni neema Mwenyezi Mungu kanipa mimi niwafundishe. We kama una kibri, subiri, subiri kiama kinakuja. Kama utake kuja kunyenyekea nikufundishe ilmu, subiri kiama. Huna nusura, we ni dajali, lazima dajali akunyooshe tu. Yaani utake usitake, usipokuja kwa Ustazi Hamza, labda uende Afghanistan. Huna njia nyingine kupona kwenye huu mtihani. Usipokuja kwa Ustazi Hamza na Ilyas ili akufundishe hivi vitu, labda uende Afghanistan, Khurasan, kwa Imam Mahdi, utafikaje kule? Nje ya hapo wewe unasubiri kuingia katika jehanamu. Haina chenga hii. Uislamu uko clear bwana. Alhalal bayin wal haram bayin. Haki iko wazi na haramu iko. Yaani nakwambia usiponisikiliza haya maneno wewe ni finari jahannam. Hata kama utafunga masaa 24 usile, hata funga usifuturu, finari jahannam. Swali mpaka kichwa kipasuke, finari jahannam. Nenda ija kila mwaka, finari jahannam. Toa zaka, risha maskini, finari jahannam. Kama amsikia haya maneno ni motoni. Yani Isa ibn Maryam, yani bila Yesu hapa uchomoki, upiti kwenye hizi habari za Dajjal, hizi habari za hizi dunia, huwezi kupita.
Sasa mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alisemaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii aya, mfasiri wa kwanza wa Qur'ani sura 43 aya 61, wa innahu la ilmu lisaa. Ndipo Mtume Muhammad ndani ya Sahihi Bukhari, hadithi ni ya 3435, Bukhari 3435. Kasome mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza juu ya aya hii, anasema man shahida, mwenye kushuhudia alla ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna Mungu isipokuwa ni Allah, wahadahu, na yeye ni Mungu ni mmoja tu, la sharika lahu, ana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasulu, na huyu Muislamu akashuhudia ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mja wake na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo tunayosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ulikuwa sahihi kama hauishi nyakati za mwisho. Kama hauishi nyakati yeye alipokuwepo, alitakiwa aishie hapo. Maswahaba mpaka huu wakati ambao khilafa inavunjwa mwaka 1924, Ottomani inaondoka. Kuanzia hapo, yani hapo unaweza kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, haina shida. Ila kama unaishi nyakati za mwisho kama mimi na wewe, ambapo Allah anasema wa innahu la ilmu lisa, ndipo ikaongezeka shahada wa ashhadu, na huyo mtu akasema wa ashhadu anna Isa, wa ashhadu anna Isa ana abdu wa rasulu wa anna Isa Abdullah, na akashuhudia kwamba Isa mja wa Mwenyezi Mungu wa rasulu, alikuwa ni mtume, alikuja kama mtume, lakini wakalimatuhu ni neno la Mwenyezi Mungu, alqaha ila Maryam, aliloliweka kwa Maryam, wa ruhu min. Utakuja kueleza kalimatu min Allah maana yake nini, neno la Mungu maana yake nini, wa ruhu min Allah wa ruhu minhu, na roho kutoka kwa Mungu maana yake ni nini. Mwenye kukiri shahada zote tatu akakiri wa naru haku wal jannatu haq, kwamba kuna pepo na kuna moto, adkhalahu Allahu aljanna, huyu ndio mtu atakayeingia peponi wakati za mwisho atakapoongeza kitu kinaitwa ashhadu anna Isa, huyu ndiye atakayeingia peponi. Sasa wewe ulishaona wapi Waislamu wanasema kwenye shahada anaadhini ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah wa ashhadu anna Isa? Ulishawahi kuona wapi, kwenye msikiti gani? Au basi unasema Isa. Hebu niambie kuna hadithi gani nyingine katika hadithi za Mtume nasema ashhadu anna Musa wa ashhadu anna Ibrahimu wa ashhadu anna Daudi wa ashhadu anna Yahya. Hebu niambieni kama ni shahada kwa ajili ya manabii wengine wote, nioneshe hadithi hata moja ambayo inamzungumza wa ashhadu anna nabii fulani. Kwa nini mnakuwa wabishi na viburi ni Waislamu? Wa ashhadu anna Isa, hii ni shahada, hii ni ilmu. Huyu ni mtu wa muhimu ndani ya Uislamu leo kumjua huyu, ili uweze kupona haya mabalaa. Bila Isa bin Maryam, wewe funga finari jahanamu, wewe nenda hija finari jahanamu, swali mpaka kichwa kipasuke ni finari jahanamu. Dajjali anakuhusu mpaka uijue hii ilmu lisa ya Isa bin Maryam, ndipo ujue hii shahada anna Isa unafanya fanyaje. Hapa ndipo Ustazi Hamza utamtafuta, utake ustake, kama unataka kuingia peponi. Bila hivyo, kwa Imam Mahdi hamna ashhadu anna Isa, kule ni kitali kwa watu ambao hawana uwezo wa kupigana vita, kupigana jihadi, kupigana kitali, kwenda kule Khurasan kuungana na Imadi kupigana na hawa Yaajuj wa Majuj. Watu ambao hawana uwezo wa kwenda kupigana vita, hawa wanamuhitaji Isa bin Maryam. Na hii ilmu ndo anayo Nabii Ilyas, Ustazi Hamza, watu waje wasome.
Namba zangu hizi hapo. Njooni msome hii ilmu, muingie peponi. Bila hivyo nyewe subirini kuingia. Yaani ukifumba tu macho hapo wewe ni finari jahannam. Mwenyezi Mungu awatie nuru Waislamu wasiokuwa na kibri, muweze kuielewa hii haki ambayo nimeizungumza kwa miaka na miaka. Naongea haya maneno, watu mnaniona mimi kafiri, mnaniona mimi labda natangaza Ukristo, mimi labda natangaza sijui nini, nimenunuliwa. Wewe unayesema hivyo, we subiri tu, fatarabas, we subiri tu. Lakini wewe mcha Mungu ambaye ulinisikia zamani ukuelewa, sasa hizi unayaona umeelewa, niandikie hiyo message, nikufundishe unawezaje kuishi hapo kaingia peponi ndani ya uchafu huu wa dunia hii. Nitumie message WhatsApp, mimi nitakufundisha kwa jina lake Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.